Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii Baba, tukiitia jina lako takatifu. Tunaomba saa hii Bwana utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, tukiweza kupambanua hizi kweli za milele pamoja na kuziishi. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Somo la leo tunaloanza nalo ni somo la 429, mauti ya Kristo na ufufuo, na hii ni sehemu ya pili. Fungu la maandiko Yohana 10 mstari wa 18 anasema, hakuna mtu aniondoleaye bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Yohana 10 mstari wa 18. Tuingie kwenye upembuzi yakinifu. Anasema, angalia kile anachokisema hapa kwenye mstari wa 53. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Sawa, ni wapi uzima wa mwana wa Mungu ulipo? Katika damu na nyama. Damu ipi na mwili yake? Ndiyo, bado anavyo, anaishi ndani yake. Damu aliyoimwaga pale Kalvari ilienda ardhini. Namna gani juu ya uzima wa kimungu? Hii inarejea kwenye mwili wake wa awali. Je, hufahamu huu sio mwili wake unaoonekana bado, unaoonekana bado anaishi katika huo, na damu ya mwili aliimwaga. Huu ni mwili na damu, bila kujalisha damu hiyo ilivyo, na roho ya unabii inatuambia vile ilivyo, na Biblia pia.
Biblia inatuambia ni nini kiko katika damu. Ni uzima ndio katika damu. Kwa hiyo kwa kweli anasema hapa mwili wake na uzima wake wa milele uliokuwa katika mwili ule ambao ulifanya kiumbe hai wa milele. Je, unafahamu? Hicho ndicho anaongelea. Na huduma ya meza ya Bwana alieleza hilo. Alisema unapaswa kula hii na kuinywa, na hakuwa anazungumzia mwili wake wa kibinadamu na damu yake ya kibinadamu. Hicho ndicho Wakatoliki hufundisha kwamba tunakula mwili halisi na damu halisi ya mwanadamu Kristo. Na hiyo tunasema ni Ekaristi Takatifu. Sawa kabisa. Sasa kama tukila mwili huu na kunywa damu hii, tuna nini? Tuna uzima wa milele. Kwa hiyo chanzo cha uzima wetu ni katika damu ya Kristo. Katika damu ya Kristo, hapo ndipo ulipo. Damu yake ya uzima wa milele. Huo ndio uzima tunaokwenda kuupata. Ninajuaje? Nilisoma hilo tu. Unapaswa kula na kunywa. Na fungu jingine nilisoma sura ya 14. Uzima huja kupitia Roho. Uzima huja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni roho ya uzima wa Kristo. Ni kama unataka ukweli wazi, damu ya Kristo, damu ya Mungu ni Roho Mtakatifu, na Kristo alitoa uzima wake au roho wake ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa kama ukichukua ufunguo huo sasa unaweza kufahamu vifungu vingi vilivyotolewa ambapo husema unaoshwa katika damu ya mwana kondoo. Sema there is power in the blood of the lamb. Kuna nguvu katika damu ya mwana kondoo. Je, umewahi kufahamu hilo kabla? Je, unafahamu jinsi unavyooshwa katika damu ya mwana kondoo? Vizuri. Biblia huzungumzia juu ya kuoshwa upya au kuhuishwa, regeneration. Na je, wakala gani anahuisha? Ni Roho Mtakatifu ndiye anayetuhuisha. Unaoshwa katika uzima wa Kristo kupitia wakala wa Roho Mtakatifu. Ni kwa kunyunyiziwa damu ndipo patakatifu panatakaswa. Na patakatifu pa kweli ni sisi, na dhambi zimerekodiwa hapa na zinakwenda kufutwa na kutakaswa. Na nini? Na Roho Mtakatifu. Roho ya unabii iko wazi sana juu ya hilo, iko wazi kabisa. Kuondoa dhambi kutoka maishani ni tendo la nafsi yenyewe. Unafanya uamuzi, lakini nguvu inayokuwezesha kufanya hivyo ni Roho Mtakatifu. Hebu tusome zaidi. Msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Mstari wa 54, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Mstari wa 55, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Mstari wa 56, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, tazama anasemaje, hukaa ndani yangu nami ndani yake. Je, unaweza kurejea hiyo katika Yohana sura ya 14 ambayo niliisoma, ambapo anakuja kuishi na wewe na ndani yako. Unaona, imefungwa pamoja. Naam, ningeweza kutumia muda zaidi juu ya hilo, lakini nadhani nimekusomea vya kutosha hapo ili uweze kuona kwamba ulaji wa mwili na unywaji wa damu umefungamana na ufufuo wa kila mtu. Yaani, unapokula mwili na kunywa damu, hiyo ina maana neno ndiyo unahuishwa, you are regenerated. Sasa kuna tafsiri nyingine ya mwili na damu ya Kristo, na kwa kweli sina muda wa kwenda katika hilo kwa undani. Yohana sura ya kwanza inazungumzia Yohana 1:1 anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Sasa Kristo anatambuliwa na neno la Mungu. Katika Ufunuo utaipata pia, jina lake ni neno la Mungu. Kristo alikuwa ni msemaji wa Mungu, sio tu kwa neno la kinywa, bali kwa maisha. Kila neno ambalo Kristo alisema lilikuja kutoka katika ubongo wake. Kwa hiyo katika ubongo wake kuna rekodi ya kila neno alilolinena. Je, unanifuata? Katika ubongo wa Kristo, katika ule mwili mkuu aliokuwamo kabla ya kuja katika ulimwengu huu, katika ubongo huo kulikuwa na rekodi ya kila neno ambalo Mungu aliwahi kusema kupitia kwa Kristo. Sawa, sawa ndugu yangu. Kila tendo lililowahi kufanywa, uumbaji wa vitu vyote, kitu chote kilikuwa katika ubongo huo. Je, unaipata hiyo? Alikuwa ni neno la Mungu. Kila kitu kilichowahi kutokea kilirekodiwa katika ubongo huo. Kwa hiyo alikuwa na rekodi ya kweli yote katika ubongo huo. Kwa hiyo alikuwa ukweli, sio tu kwa maana kwamba yeye alisema ukweli, alikuwa ukweli kwa sababu ubongo wake ulihodhi rekodi ya kila kitu kilichowahi kutokea, na kila kitu kilichowahi kutokea kilikuwa ukweli na kisingekuwa cha uongo. Kama kilitokea kilikuwa cha kweli. Kwa hiyo alikuwa kweli. Je, unaipata hiyo? Sasa hiyo pia inaitwa mwili wa Kristo. Neno lake, huu ni mwili wa Kristo. Lakini hiyo ni katika hali ndogo zaidi. Sipaswi kwa dhahiri kusema kwa hali ndogo, kwa sababu kutoka katika kitabu hiki, wakati Roho wa Mungu anapotolewa ili kuangaza fikra zetu kweli zote, nasikia, ili kuangaza fikra zetu kweli zote ndani hapa, na hiyo ni siri, siwezi kueleza hiyo. Yani kweli zote ziko hapa, chote kilichowahi kutokea kimeandikwa hapa, na hiyo ndiyo inaitwa nini? Biblia hii ni nini? Kweli. Na Kristo ndiye alikuwa kweli, kwa sababu kabla ya kuandika hapa vyote vilirekodiwa kwenye ubongo. Ni kiasi gani cha hiyo Kristo aliweka ndani ya fikra zake alipokuwa duniani? Siyo yote kwa wakati mmoja. Alijifunza maandiko kama mwanadamu, sawa na vile tunavyolazimika, na alikuwa hodari katika maandiko akiwa na umri wa miaka mingapi? 12. Lakini mama yake alikuwa amemfundisha chini ya goti lake. Haya mafungu tuliyoyasoma katika Yohana 6, wanafunzi walinung'unika juu yake na kusema kwamba yalikuwa magumu kufahamu. Kwa hiyo Yesu aliendelea kufafanua katika mstari wa 63, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Hapa kuna fungu jingine tena kuhusu damu ya Kristo katika Ufunuo 1:5. Anasema yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Sasa sio damu halisi iliyokuwa yake katika ubinadamu wake iliyomwagwa chini ya miguu ya msalaba inayotuosha dhambi zetu. Ni Pepo Mtakatifu au Holy Ghost, Survivor of Christ au Roho Mtakatifu, Holy Spirit, anayefanya hayo. Hata katika kawaida za Waisraeli tarehe 22 Oktoba, aliyetakasa dhambi ni Roho Mtakatifu, sio ile damu ya makondoo. Ni uzima, roho ya uzima, na uzima uko katika neno. Anatuambia hilo, na tunatakaswa na kweli, na neno lake ndiyo kweli. Kwa hiyo tunapojifunza neno, tunapojilisha neno hili, unaona tunakula mwili wa Kristo. Naye anasema Roho yuko katika neno, yaani katika neno hili kuna Roho anayetoa uzima. Hili neno, si ndio? Kuna Roho anayetoa uzima. Lakini anaposema hivyo, anazungumza kwa mfano, sio kitu halisi katika kitabu. Kwa dhahiri ni katika fikra za mtu anayesoma kitabu, kwa sababu baadhi ya fikra zinaweza kusoma kitabu na kutopata chochote au kupata dhana mbaya. Fikra zingine zinaweza kusoma kitabu na kupata dhana sahihi kwa sababu wana roho wa kweli. Lakini Mungu alikuwa ameahidi roho wa kweli kwa mtu yeyote anayesoma hiki akiwa na fikra wazi na moyo mnyenyekevu na kuwa tayari kwa utiifu, na utaipokea kweli. Anaweza kuruhusu uingie katika makosa kwa muda ili kukufundisha baadhi ya masomo unayoweza kuhitaji ili kujifunza. Huenda una kiburi au kitu fulani anachotaka kuking'oa toka kwako, na unapaswa kurudi nyuma na kumeza makosa ambayo umefanya na kusema, ninadhani sote tumekuwa na zamu kwa hilo wakati fulani au mwingine katika uzoefu wetu. Na wapo watu wanaodhani inadhalilisha sana kukiri kuwa wamefanya makosa, hivyo wanaendelea tu katika kiburi chao na wanakwenda katika ubaya hata ubaya zaidi. Kwa kweli inakatisha tamaa kwamba baada ya kupokea Roho Mtakatifu wakati mwingine bado tu wenye dhambi. Ni kwa sababu hupokei Roho Mtakatifu bila kipimo kwa wakati mmoja, yaani ni kidogo kidogo, kadri unavyotii mapenzi ya Bwana ndivyo unazidi kuongezewa. Tunapokea kipimo tu na tunapokea kipimo ambacho tuna uwezo wa kukitumia. Huwezi kumtumia Roho Mtakatifu, nasikia? Kwa hiyo, nasikia? Tunapaswa kuwa na tahadhari hapo. Sio kwamba tunamtumia Roho, lakini Mungu anatupatia Roho, na wakati yeye anapotupatia sisi ni bidhaa tunayokuwa nayo kama yetu ili kutumia. Ninajikanganya mwenyewe, ninajua hilo. Mungu amenipa roho ya uzima inayonifanya kujitambua na amenipa uhuru wa kuchagua. Amenipa mwili, sasa huniamrisha kila sekunde ya maisha yangu na kukaa ndani yangu ili kunizuia kuhusiana na jinsi ya kuchagua na nini cha kufanya. Ananipatia sifa hizi na uwezo huu na anasema zitumie. Nafanya maamuzi na ninatumia nguvu zangu. Sasa Mungu anatoa nguvu za ziada za Roho na una fursa ya kufanya uamuzi wa kutumia ile karama. Wakati Roho anapokuja, anakupa zawadi. Na Mungu sio tu kwamba anakupatia zawadi sekunde kwa sekunde, anakupatia zawadi kituo. Kama una karama ya unabii, una karama ya unabii na unaweza kuitumia kwa usahihi au kwa uongo. Kama anakupa karama ya kufundisha, unayo na unaweza kuitumia kwa utukufu wake au hapana, kama unavyopenda. Lakini inakuja siku ya kutoa hesabu, na kama unaendelea kutumia karama za Roho katika njia isiyo takatifu na iliyotakasika, inakuja siku ambapo utapoteza karama hizo. Sasa namna gani niliingia katika hilo? Kulikuwa na hitimisho nililotaka kufikia. Tunapokea tu Roho Mtakatifu kwa kipimo, na kama tutamtumia vizuri na inamtumia kwa hali kwamba tunaelekeza maamuzi yetu kwa neema ya Mungu na uwezo wa Roho unapatikana kwetu. Hicho ndicho ninachomaanisha. Hatuwezi kumwamuru Roho. Dada White anasema katika Thoughts from the Mount of Blessing kurasa 142, kama ingewezekana wewe kuangaziwa kwa mwanga mkali mara 100 zaidi ya mvuto wa Roho wa Mungu, isingekufanya kuwa Mkristo, raia anayefaa kwa ajili ya mbingu. Ngome ya shetani isingevunjwa. Utashi lazima uwekwe upande wa mapenzi ya Mungu. Yaani hawezi kuangazia nuru yote bup, utapofuka. Analeta kidogo kidogo kwa kipimo.
Hiyo ni kazi bora. Kisha anaendelea na kusema kwamba huwezi hata kutoa mapenzi yako kwa Mungu. Anasema huwezi mwenyewe kuleta matakwa yako na matamanio na mielekeo katika kutii mapenzi ya Mungu, lakini kama wewe ukiwa radhi kufanywa tayari, Mungu atakamilisha kazi kwa ajili yako. Naam, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Nimekuwa nikijifunza juu ya maisha ya Kristo, na moja ya mambo niliyopitia ni kwamba wakati Kristo alipozaliwa alikuwa mtoto mchanga, mtoto kijana. Wakati alipokuwa alikuwa kijana. Je, Yesu alipokuwa alipewa Roho Mtakatifu kwa wakati mmoja? Alipewa kwa kipimo sawa kama sisi, isipokuwa kwamba yeye ulianzishwa na Roho Mtakatifu au alianzishwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu au Holy Ghost ndiye aliyeingia kwenye yai la Maria kule tumboni. Kwa hiyo yeye amezaliwa na nani? Na Roho Mtakatifu, Holy Ghost, pamoja na Maria. Alikuwa baba yake, anasema Holy Ghost alikuwa baba yake. Hivyo alikuwa na kitu fulani katika asili yake tangu mwanzo ambacho hatuna tangu mwanzo, na hiki kilimwezesha kuishi bila dhambi hata kupitia utoto wake. Yaani hata sisi tukizaliwa mara ya pili tayari tuna silika za kutotenda dhambi. Shida ni pale tunapojidisconnect kwa kufanya dhambi. Tunapata Roho kwa kipimo, kuzaliwa upya. Hicho ndicho hasa ninachokiijia. Wakati Yesu alipokwenda kwa Yohana Mbatizaji na kubatizwa, alisema hivyo tunapaswa kufanya kwa sababu hiyo ndiyo tunapaswa kufanya. Wakati huo Roho Mtakatifu alishuka chini na kutulia juu yake. Sasa unaweza kusema kwamba wakati huo alikuwa ametimiza mahitaji ya Mungu Baba ya nafsi yake mwenyewe, ili Mungu Baba ampatie kipimo kamili cha Roho Mtakatifu. Hicho ndicho nilikuwa nikifanyia kazi. Hivyo kwa njia hiyo hiyo tunapobatizwa, tunabatizwa ndani, tuseme ufunuo wa sehemu ya Roho Mtakatifu. Tunazaliwa tena na tunapaswa kukua, na kisha tuna uwezo wa kufanya kama Kristo alivyofanya katika kuongezeka mpaka mahali ambapo Mungu anaweza kusema uko tayari kwa nguvu zote za Roho Mtakatifu. Hicho ndicho kinakuja katika mvua za masika, kwamba uko tayari kwa Roho Mtakatifu, maanake urafiki na dhambi umekoma. Wanafunzi aliwaambia waende na kungoja hadi Roho Mtakatifu atakapokuja kabla ya kwenda nje. Je, unaweza kusema kwamba huu ulikuwa kama ubatizo mwingine ambapo walipokea Roho Mtakatifu kwa sababu wamekuwa wakikua hadi pale ambapo sasa wangepokea Roho Mtakatifu kikamilifu? Ndiyo, lakini tu hadi hatua fulani. Walipokea Roho Mtakatifu katika kile kinachoitwa mvua za vuli, na utakaso wa jumla wa patakatifu hautokei mpaka siku ya upatanisho, na hiyo haikuanza siku halisi mpaka mwaka 1844, na sio mpaka mvua za masika zinapokuja ndipo ukamilifu wa jumla wa watu wa Mungu utatokea. Yuko wazi kabisa kuelezea hilo. Sasa kuhusu huo ubatizo wa Yesu, wakati tu unapokuwa juu yake na kwa manufaa kwa kila mtu mwingine pia, tunaweza tu kutaja kwamba Yesu hakuwa na haja ya kubatizwa na Yohana. Yohana alikuwa sahihi wakati aliposema hakuwa na haja ya kubatizwa, na Yesu pia alipitia hatua za toba kabla ya ubatizo, lakini hakuhitaji kufanya hilo. Anaeleza kwamba alifanya hivyo kama mfano kwetu au kielelezo chetu, kwa kuwa ndivyo itupasavyo. Yesu alisema sisi kuitimiza haki yote, ili tuwe na kielelezo cha kufuata. Kama tukifuata hatua hizo, atatimiza sehemu yake.
Naam, kuna awamu nyingine katika maisha ya Yesu, kifungu kile hasa ambacho kinazungumzia juu ya huko kupakwa mafuta. Anasema pale kwamba yeye, au anasema huenda ni sehemu fulani nyingine, lakini katika hatua hiyo alikuwa Masihi. Alipobatizwa katika mto Yordani, alitoka hapo amekuwa nani? Masihi. Wakati huo alikuwa na uwezo wa kuchota katika uwezo wake wa awali. Ilifunguliwa kwa wazi, na ndivyo sababu Ibilisi alimweka nyikani. Vema, kwa kweli Ibilisi hakufanya hivyo. Mungu alifanya ili kujaribiwa, kwa sababu alitakiwa kuthibitisha kwamba asingetumia uwezo huo kwa niaba yake mwenyewe. Unajua, tunapopewa Roho Mtakatifu bila kipimo, ni je, Mungu mpaka awe amejiridhisha huyu ndugu yangu Tula atautumia huu uwezo kwa faida yake? Kama una maakili kwamba nitawanyosha tu hivi na hivi, sijui nitafanya hivi, hakupatii mpaka awe na imani kwamba au ajue kwamba huyu mtu kutokana na mitihani niliyompa hawezi kuutumia kwa faida yake. Asema Mungu alifanya ili kujaribiwa kwa sababu alitakiwa kuthibitisha kwamba asingetumia uwezo huo kwa niaba yake mwenyewe. Na Ibilisi alimvuta katika mambo matatu. Kila mwisho wa kila moja kati ya hayo lilikuwa jaribu la kupima kama alikuwa na uwezo wa kimungu au la. Na kweli alikuwa amecheza na yale mawe na watoto wa Nazareti miaka nenda rudi. Alikuwa hana huo uwezo wa kuyabadilisha kuwa mikate, lakini sasa hapa alikuwa ameshapewa. Na kwa nini alipewa? Kipindi akiwa huko alikuwa ameona watu wakiwa na njaa akawapa chakula. Yaani alikuwa amejishajifunza kufanya nini? Self renouncing love, upendo wa kujikana nafsi, kuwapenda wengine kwanza. Asema kwa hiyo hangeweza, mnasikia? Kwa sababu kabla ya hapo hakuwa nao kama kijana. Hangeweza kugeuza hayo mawe kuwa mikate ambayo alikuwa akichezea na watoto wengine wa Nazareti. Yalikuwa ni mawe na daima yangekuwa mawe. Wakati alipokwenda nyikani baada ya kupakwa kwake mafuta, mawe hayo yangegeuka mikate tu kwa wazo kwa upande wa Kristo. Na katika maisha yake yote alilazimika kukabiliana na jaribu hilo. Hebu tuende kidogo zaidi. Alipokea Roho Mtakatifu katika mateso yake, persecutions. Alirejesha kwa Mungu Roho Mtakatifu. Sawa, pale aliposema mikononi mwako naiweka roho yangu, ndiyo alimwacha. Na kisha alipofufuliwa alimpokea kwa cheo, na alikuwa na haki ya kusema kwa Baba, sasa Baba, kuna ndugu Tula chini pale, nataka umtumie roho wangu kwake. Ananiombea, anasema Tula ametubu dhambi zake na ninamsamehe na utamsamehe kulingana na masharti ya makubaliano yetu, agano letu. Msamehe na unatakiwa kutoa uzima wangu kwake. Na yeye anasema nitamwomba Baba na yeye atamtuma. Je, unaipata hiyo? Kwa hiyo aliutwaa uzima wake tena ili kutugawia sisi, lakini yeye mwenyewe hakuutwaa kwa ajili yake mwenyewe mpaka hapo atakapounganika na mwili wake, ndipo mwili wake basi utategemeza uzima huo wa milele kupitia kitu kizima. Yeye katika ule mwili wake wa zamani ametapu, anafanyika kichwa, sisi wengine ni viungo vyake. Na baada ya yeye kuna 1, 2 mpaka 144,000 ndio wanakamilika hapa duniani. Na mwili mpya wa Kristo, mwili wa fumbo, mysterious body, hautakamilika hadi muungano wa ndoa au harusi umefanyika, na huo unafanyika sasa. Bwana anajaribu kujenga viungo vya mwili wake sasa hivi ili kuwaweka katika hekalu hili jipya ambalo ndilo litarejeshwa lililoharibiwa na dhambi. Tuangalie Ufunuo 3:12, anasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu, wala hatatoka humo tena kabisa. Na hapo ni pale Roho Mtakatifu atakapokuja na umwagwaji wa mvua za masika zitakazokamilisha kazi, Kutakasa hekalu la Roho. Tuna sehemu ya kufanya kwanza, lakini hiyo itakamilisha kazi na kutuunganisha na Kristo katika muungano wa fumbo ambapo fikra zetu zitakuwa zimeungana kabisa na zake kiasi kwamba tutakuwa tunafikiri katika uwiano na yeye wakati wote. Yaani wizi, uongo, usengenyaji, uzinzi, vyote sio sehemu ya maisha yetu. Sisi ni watakatifu hapa hapa duniani. Ukichapwa shavu la kushoto unageuza na la kulia siku zote, kwa sababu umepokea neema ya Kristo. Neema ni kwa ajili ya msamaha, sio msamaha tu na utumishi, na uweze kuwa mtumishi mpaka umepewa ulinzi. Kwa hiyo anakupa ulinzi wa Roho wake Mtakatifu ili usitende dhambi tena. Anasema sisi tu umoja kwa kuungana kimwili katika uwiano kamili. Huna ufahamu wa kuwa mtumwa kwa maamuzi ya huna ufahamu wa kuwa mtumwa kwa maamuzi yako wewe mwenyewe. Ni mtu huru ukitenda kazi kwa mpango wako mwenyewe na mapenzi yake. Yaani wewe ni mtu huru, lakini uko huru ndani yake. Uko huru kwa sababu unafuata sheria zake, unafuata mapenzi yake. Ni huru lakini si huru. Uko chini ya nini? Ya mapenzi ya Mungu. Inayoleta shida, watakatifu 144 watafanyiza mwili wa Kristo na ndoa au harusi pamoja nao kama hilo litatokea vizuri. Namna gani kuhusu wengine wa watu wanaoenda mbinguni? Ni mwili wa Kristo katika hali tofauti. Wao watagraduate katika ile miaka 1000. Na mimi nahisi kwamba hapa kabla ya mapigo 7 kumwagwa, 144,000 ndio na graduate, tunaenda mbinguni. Labda baada ya miaka 50 au 100 kuna bachi ya wengine watakao kuwa wameokolewa kama mwizi msalabani, wana graduate hivyo hivyo mpaka baada ya miaka 1000 wote wamehitimu. Wakisha hitimu, asema sikuona hekalu. Kwa nini? Yesu yuko ndani ya kila mtu. Asema kwa maana kwamba sisi kama watu sasa tunaufikiria na kueleza kwamba tu viungo kwenye kama mwili. Vizuri, tuna uongozi unaotawala juu kule wapi? Dodoma kwa mfano, katika majengo ya bunge. Wao ni uongozi wetu unaotawala, lakini sio kanisa linatazamwa kama mwili. Ndiyo, kanisa ni mwili kwa maana hiyo, unafahamu. Lakini watakatifu 144,000 ni pendekezo tofauti. Watakwenda popote mwana-kondoo aendapo. Sawa? Wao ndio pekee wanaopitia katika uzoefu ule ule aliopitia katika mwisho mpaka mwisho, na wanaimba wimbo mpya wa Musa na mwana kondoo ambao hakuna anaweza kuimba isipokuwa yule anayepokea yeye. Anasema ni wimbo wa uzoefu wao. Anasema watamfuata mwana kondoo popote aendako duniani na katika umilele. Hapa duniani inamaanisha wanainuka juu ya dhambi. Mnasikia jamani? Wanainuka juu ya dhambi. Dhambi yani mwili umekufa, wamehuishwa. Je, wale wanaopokea ukamilifu wa Roho Mtakatifu wana aina moja ya mafanikio ambayo Kristo alikuwa nayo duniani? Je, watajaribiwa kuona kama wataitumia nafsi kwa madhumuni ya ubinafsi? Hilo ni swali zuri sana. Wakati Mungu anapotoa kwa kiungo cha mwili wake bila masharti uzima wa milele kukiwa na uhuru wa kuchagua, unafikiri nini? Nina hakika kuwa watakuwa na majaribu yale yale kwa kipimo kidogo kuliko Kristo aliyokuwa nayo. Hakuna atakayekuwa na kiasi sawa, nasikia jamani, na yeye alivyokuwa. Hata wanafunzi waliokuwa hawajapokea ukamilifu wa Roho walihisi kwamba walikuwa na nguvu hiyo. Tuagize, mnasikia? Tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize. Unaona hiyo roho? Je, unakumbuka hilo katika Biblia? Ndiyo. Na Yesu akasema, matendo makuu mtafanya kuliko haya ambayo nimeyafanya. Kwa njia moja tutafanya, yaani kama ukishiriki majaribu yale yale yaliyomkabili Yesu, yalikuwa ni majaribu yale yale ya msingi yatakayokuwa mbele yetu wote.
Kiburi cha uzima, utu wa chakula, na sisi wote tunakwenda kujaribiwa kwa chakula. Tunaambiwa kwamba hiyo ni dhambi ya kizazi hiki, kwa hiyo sisi sote tunakabiliana na jaribu hilo. Na kiburi cha uzima, sisi sote tuna kiasi fulani cha kiburi ndani yetu. Na kwa kweli kanuni ile ile inahusishwa na majaribu yataletwa kwa kila mmoja wetu na tutaweza kuyashinda. Lakini wazo langu lilikuwa kwamba alijaribiwa katika mambo yote, lakini hatujaribiwi katika mambo yote, bali kanuni za msingi zilizohusishwa katika majaribu hayo sisi sote tunakumbana nazo. Ninadhani hiyo inatumika kwake pia ndugu, kwamba hakujaribiwa katika mambo yote sawa na sisi katika hali ya majaribu maalum. Kanuni kuu inatumika. Kanuni ndiyo, kuna baadhi ya mambo ambayo asingeweza kujaribiwa kwa sababu ya asili hasa ya mazingira. Lakini nadhani dhana ya swali hili ilikuwa, je, watakatifu 144,000 watafikia sehemu kabla ya kufungwa kwa rehema ambapo katika sura ya Yoshua na malaika wanatangaza kuwa salama milele? Mungu amewatangaza kuwa wenye haki milele. Amewatunukia ukweli kwamba wako ndani, na wakati wanapowekwa muhuri na Roho Mtakatifu, na ni Roho yule wa kimungu atakayewapitisha kwenye wakati wa taabu, kwa sababu tunajua ubinadamu kamwe usingeweza kuipitia bila Mungu, lakini Roho atakuwa ndani yao, naam, kama wakichagua. Sasa hawatachagua, lakini kama wakichagua wangeweza kuchagua kutumia uwezo huo kwa njia mbaya, lakini hawatachagua kufanya hivyo. Kama tu Yesu alivyojaribiwa kuitumia kwa njia mbaya walipomtemea mate na kumwambia ashuke kutoka msalabani ikiwa ni mwana wa Mungu. Jaribu kubwa la Yesu ni ule uwezo ambao angeutumia, lakini hakuutumia. Na katika maisha yake yote alikuwa na majaribu hayo. Na ninadhani kwamba watakatifu 144,000 wataonja uzoefu huo huo. Watatambua kwamba Mungu amewakabidhi wao uzima ule wa mwanawe ambao kwa mawazo, kama wangetaka, wangeweza kuwafuta adui zao kama hicho ndicho kingekuwa katika mioyo yao, lakini hakiko katika mioyo yao kufanya hivyo, na watafuata mfano wa Yesu njia yote. Yaani, kwa mfano, mtu ameniibia, naweza kumshushia laana, lakini na isiwe hivyo. Kazi yetu ni kubariki, sio kulaani. Anasema waombee hata wanao watesa. Ndiyo maana tunaambiwa, nina hakika kujifunza matukio ya kufunga ya maisha yake, kwa sababu kila jaribu pekee katika kanuni alilokabiliana nalo na sisi tutakumbana nalo. Uzoefu wa Getsemani, mambo haya yote watakatifu 144,000 watapitia. Na wakati huo tungeweza kutumia uwezo huo kwa niaba ya wengine, kama Kristo pale katika bustani, wakati Petro alipokata sikio la mtumishi wa kuhani mkuu. Kristo angejitoa mwenyewe kutoka katika mikono ya watu. Kwa hiyo kwa wakati huo tunaweza kutumia huo uwezo. Inasema hiyo katika sura asubuhi ya mwisho, yaani kilio kikuu, katika pambano kuu au the Great Controversy. Unakumbuka inasema kuwa miujiza itafanyika, si ndio? Wagonjwa wataponywa. Hivyo ninadhani kwamba uwezo huo utatumika kulingana na mapenzi ya Mungu, lakini watakatifu 144,000 hawatachagua kuutumia kinyume na mapenzi ya Mungu. Umesikia hapo jamani? Miujiza itafanyika, watakatifu 140 watakuwa nayo kwa sababu wamepewa nini? Uwezo wakati wa mvua za masika, lakini hawatatumia hiyo kalama kwa kujinufaisha. Hii ndiyo njia ninayoiona. Ngoja niongeze kidogo kwa hilo. Inasema kwamba wakati Yesu alipofanya miujiza katika dunia hii, ilifanywa kwa uwezo wa Mungu kupitia wakala wa malaika. Sasa nani aliyemfufua Lazaro kutoka kwa wafu? Malaika.
Hiyo ni sahihi. Malaika alifanya hivyo. Malaika alifanya namna gani? Kwa uwezo gani? Uwezo wa Mungu. Sasa Yesu aliwaambia wanafunzi wake wakati alipokuwa akifanya miujiza hii yote, alisema, je, mnastaajabu kwa hili? Alisema mambo makuu zaidi ya haya mtayafanya. Sasa Yesu aliyafanyaje? Kupitia malaika kwa uwezo wa Mungu. Kama tunakwenda kuyafanya, ni namna gani tutayafanya? Kupitia malaika na uwezo wa Mungu. Je, shetani anafanya miujiza yake namna gani? Kupitia malaika zake. Ndiyo, kidogo zaidi ya hapo, kupitia wanadamu. Anamiliki wanadamu na kuwatumia. Sasa anasema yeye au malaika zake. Je, huoni kwamba ni malaika anayefanya kazi? Na ni wapi malaika hao walipata uwezo wao? Kwa Mungu. Ni uwezo wa Mungu unaomwezesha Ibilisi kufanya miujiza. Ndiyo maana wakati Mungu anapokupa kitu fulani, anakupatia ili kutumia na anakuruhusu kukitumia kwa wema au uovu mpaka siku ya kutoa hesabu. Ibilisi asingekuwa na uwezo wowote kama asingekuwa ametolewa kwake, usingekuwa umetolewa kwake na Mungu. Hivyo hiyo ni nguvu anayoitumia shetani kufanya miujiza yake. Na udanganyifu na mengine yote ni uwezo ambao Mungu alimpa na hajauchukua kutoka kwake. Angeweza kama angetaka. Kwa nini Bwana anamwachia uwezo huo Ibilisi ili kumwacha aoneshe kwa maamuzi yake mwenyewe na tabia ni aina gani ya mtawala? Angekuwa kama Mungu, angemkubali kwa kile alichotaka. Mambo yote yanafanywa kwa uwezo wa Mungu. Hakuna uwezo mbali na Mungu. Kwa hiyo Mungu atatupatia uwezo muhimu ili kufanya kazi kwa ajili yake inayohitaji kufanyika. Lakini tunaweza kutumia vibaya huo uwezo. Huoni hilo? Ninataka kuleta kauli iliyothibitisha kitu fulani ambacho nimekihisi kwa muda mrefu. Nilikipata katika The Desire of Ages ukurasa wa 143. Na hiyo ni kwamba hata Roho Mtakatifu huja kwetu kupitia wakala wa malaika. Sasa tumesoma kauli ambayo nina uhakika kuwa sote tumeizoea. Inasema kila mbaraka unaokuja kwetu huja kwetu kupitia Roho Mtakatifu. Hiyo ni sahihi. Sasa sikiliza kauli hii. Malaika wa Mungu daima wanapita kutoka duniani hadi mbinguni na mbinguni hadi duniani. Miujiza ya Kristo kwa walioteswa na wanaoteseka ilifanywa kwa uwezo wa Mungu kupitia huduma ya malaika. Na ni kupitia Kristo kwa huduma ya wajumbe wake wa mbinguni ndipo kila mbaraka huja kutoka kwa Mungu kwetu. Lakini kuna kauli nyingine inayosema kwamba Roho Mtakatifu huleta kila mbaraka mwingine katika mfululizo wake. Vema, kama ukiunganisha kauli hizo mbili pamoja, inaonekana kwamba malaika wa mbinguni wana sehemu katika kuleta huo uwezo wa Mungu, uzima wa Kristo kwetu sisi. Umepata kitu pale? Na malaika wana sehemu katika ufufuo pia. Hiyo iko katika Biblia. Tunasoma hiyo mahali malaika anasema, Baba yako anakuita. Mungu anatumia viumbe wake aliowaumba kama watu wa mbele. Anawapa heshima na fursa ya kutoa wito na maamuzi, lakini bado anafanya kazi katika chanzo. Hivyo ndivyo roho zinavyookolewa. Mungu amekupatia heshima ya kwenda kuinjilisha ulimwengu na kuambia kila mtu kuhusu mpango wa wokovu. Angekuwa amewatuma malaika kufanya hivyo bila wewe, au angeweza kufanya hivyo moja kwa moja, lakini anakupatia fursa hiyo. Unaweza kurejea nyuma katika agano la awali na watu, yaani Wayahudi. Aliwapa kufanya kazi na kamwe hakuifanya hivyo, alimuinua Yohana kuifanya kazi.
Hiyo ni sahihi. Na kama tunashindwa kuifanya, kama tunashindwa kuja na kujisalimisha kabisa kwa Mungu ili atutumie kumaliza kazi yake ya wokovu, kama tukishindwa, atamwita mtu mwingine. Kazi yake haitashindwa. Tunaweza, lakini kazi yake sio, yani sisi tutashindwa, lakini yeye hafanyi nini? Na ndio maana wengine wanasema sasa si utashindwa kazi. Kwani ni ya kwangu, ni ya Mungu. Mimi nafanya kile ninachokiweza, na naomba Mungu nisamee mahali pote ambapo nimefanya madudu, uniinue tena, uniongoze nikaweza kusimamia ukweli. Mungu amesimika kiti chake cha enzi hasa kuhusiana na ukamilishaji wa watu wake, na anawatambulisha wale wanaokwenda kukamilisha kazi. Sio dhehebu linalokwenda kumaliza kazi katika mioyo ya watu wa Mungu. Oh, hapana. Dhehebu kama dhehebu, hapana. Kwa kanisa la Waadventista limekabidhiwa utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu na huduma ya patakatifu na mafundisho haya maalum, lakini wao sio wa kipekee katika mafundisho mengine, kwa sababu kwa mfano ukweli wa Sabato umeletwa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, sio wa awali kwa Waadventista, ulikuwepo hata kabla ya hapo. Hata hivyo, hili ni kanisa ambalo Mungu amechagua kutangaza ujumbe huu na kumaliza kazi. Sasa kama kanisa linashindwa, heshima ya Mungu inahama daima, itahamia kwa wale walio waaminifu kwake. Tunaita nini? Power shift. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Tunapokubali anatutumia, tunapoacha anatumia plan B. Inawezekana kwa kanisa la Waadventista wa Sabato kukana fursa zake kama vile ilivyokuwa kwa Wayahudi, na ametupatia maonyo mengi juu ya hili, maonyo mengi. Ni nani anaweza kusema litakana au la? Tunaweza kuwa na maoni. Unakuja wakati ambapo kazi ya dhehebu itakwisha, lakini kazi katika mioyo ya watu wa Mungu inaweza ikawa bado. Hiyo ni Mungu ana watu katika kanisa na ana baadhi nje yake, na ana magugu katika kanisa pia, na kuna magugu nje ya kanisa, lakini kupepeta na kutenganisha kunaenda kutokea. Naam, kutatokea. Na kwa muda gani kanisa lililopangiliwa kama shirika litadumu? Hilo ni swali lenye mjadala. Sidhani tuna haja ya kuwa na wasiwasi juu ya hilo, kwani litajitatua lenyewe. Na bado tunapojifunza Ezekieli 9 inayohusika na kuwekwa muhuri na mtikisiko au mpepeto, inaonyesha kwamba kadri tunavyokaribia kufungwa kwa wakati, basi kutakuwa na machukizo katikati ya Yerusalemu. Ibilisi anakwenda kufanya kazi kwa bidii katika kanisa letu kuliko kanisa jingine lolote. Hakuna swali kuhusu hilo. Na anafanya hivyo, na wakati wa kuwekwa muhuri kanisa linakwenda kujazwa na machukizo katika moyo wa kanisa au makao makuu ya kanisa, General Conference. Na watu wanayaona, wanajaribu kwa kadri wanavyoweza kuyanyoosha, lakini wanapigana vita vya kushindwa. Aliyeliona kanisa kwamba Omega itakuwa ya hali ya hatari, alisema itaendelea hivyo mpaka Yesu atakaporudi. Wewe hata ukapigana kurekebisha eti matengenezo ni humu ndani, unajidanganya. Kwa hivyo wanaisha kuugua na kulia kwa ajili ya machukizo yanayofanyika katikati ya kanisa. Dada White anaelezea haya yote. Haya siyo maneno yangu. Na mtu mwenye kidao cha wino cha mwandishi anatuma katikati ya mji ambao ni kanisa, ili kuweka alama katika vipaji vya nyuso za wale wanaolia na kuugua kwa ajili ya machukizo yanayofanyika katika mji. Kisha watu wengine watano wanaokuja kutoka kwenye lango la juu wanatuma baada yake wakiwa na silaha za kufisha katika mikono yao, na wanatakiwa kuwaua kabisa na kutokuwa na huruma kwa kila mtu katika Yerusalemu. Sasa hili ni fungu lenye manufaa kabisa, tena kabisa, na sidhani kwamba limetambulika kwa kile linachomaanisha.
Kama ukilichukua tu kwa kile linachosema, lina vidokezo vya nguvu sana. Hata hivyo, kadiri mambo yanavyosonga mbele, tutayatambua yanapotokea, na kama tunajifunza vifungu na kuweka nyenzo kwenye rafu pale kwenye fikra zetu kuwa yanapatikana kadiri kitu kinavyopanuka, tutatambua utimilizo wa unabii. Rejea za hili ni nini? Ni Ezekieli sura ya 9 na ziko katika roho ya unabii zinazopatikana katika Testimonies for the Church katika sura Muhuri wa Mungu. Anashughulikia hili na ananukuu vifungu. Siku inakuja tunapaswa pia kukabiliana nayo, wakati kazi ya shirika letu itakapomalizika na halitakuwa na uwezo wa kutawala juu ya kanisa. Kanisa litakuwa kikundi au vikundi vya watu wanaokutana katika sehemu zilizojitenga, anasema, kwa sababu ya mateso, yani small compounds. Kwa nini hatujengi makanisa? Kanisa la awali la Efeso halikuwa na kanisa lililojengwa, building halikuwa nalo, walikuwa wanaabudia wapi? Manyumbani. Kwa nini? Ujumbe wao ulikuwa ni mkali na walikuwa wanatafuta kuteswa. Saa ngapi wangejenga hata hiyo nyumba? Asema sasa ikiwa kanisa litafungwa au kufunga kazi yake, au hata hivyo wanavyotaka kusema, kama matokeo ya shinikizo la kiuchumi, au iwapo litakuwa shinikizo la kitheolojia, anasema theological nini ambalo ni theological, au kama litakuwa shinikizo la kisiasa au mateso au chochote au mchanganyiko, hiyo inabaki kuonekana. Kuna theological, sijui political, vyovyote vile lazima uwe umejihami mapema kusimama na Mungu. Nasema lakini ukweli ni kwamba mapema au baadaye inakwenda kutokea, inakaribia zaidi kila siku. Lakini kitu muhimu sio hicho. Kitu muhimu ni kazi katika mioyo ya watu wa Mungu ikimalizika. Kazi ya kanisa ni kueneza Injili ambayo ndiyo sababu lilianzishwa. Na wakati Injili imekwenda ulimwenguni kote kama ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo mwisho utakapokuja. Lakini Injili kwenda kwa ajili ya ushahidi ina maana ya kina zaidi. Sio kwamba unahubiri tu Injili ili kila mtu apate kusikia na kisha mwisho unakuja. Hiyo sivyo ilivyo. Hiyo ingekuwa imefanywa kwa muda wa mwezi. Ni kile ambacho Injili inafanya kilicho na maana, kwa sababu lengo la wokovu ni ondoleo la dhambi, stop sinning, koma kutenda dhambi. Hiyo ndiyo maana ya wokovu. Je, unaokolewa kutoka katika nini? Hata hivyo, unaokolewa kutoka katika dhambi. Wengi wetu tunafikiri tu katika suala la kuokolewa kutoka moto wa kuzimu. Hicho ndicho tunafikiria. Tunatakiwa kupanda mpaka kwenye mitaa ya dhahabu. Je, umeokolewa? Ndiyo, ninakwenda kwenye nchi ya utukufu. Ni kanuni ya kibinafsi ambayo daima iko juu. Lengo la mpango wa wokovu sio kuokolewa kutokana na mauti ya milele na kuishi katika mitaa ya dhahabu peke yake. Hiyo ni zawadi ya Mungu kwa binadamu na anakupatia wakati unapompokea Yesu Kristo. Hivyo anakuacha huru ili kuamua kumtumikia au la. Unaweza kumtii au la, na kama ukimtii, unamtii kutokana na nia ya upendo, heshima na shukrani. Na hicho ni kitu kingine nilichofikiria kukishughulikia. Shughuli hii ya muhuri wa Mungu na alama ya mnyama. Wokovu kutoka dhambini ni uamuzi wako, unaamua kuacha. Adamu aliamua kutenda dhambi na wazao wa Adamu lazima waamue kuacha kutenda dhambi. Hakuna aliye na uwezo. Kama Bwana angechukua kutoka kwako uhuru wako wa kuchagua kutoka dhambini, usingekuwa na dhambi. Hata hivyo, usingekuwa na hatia. Ikiwa huna uchaguzi wowote huru, basi huna dhambi. Huwezi kuchagua kufanya mema au mabaya ikiwa huna uchaguzi. Kwa hivyo Mungu amekuacha na uchaguzi. Na kama unakwenda kuondoa daima dhambi, Uchague kutotenda dhambi, na nia yako inakwenda kuwa heshima na upendo kwa ajili ya Mungu. Lakini tumepitia yote hayo pia. Kitabu cha Sefania, ninadhani sura ya 2, kutubu kabla ya amri. Vema, kama hii ni rejea kwa siku zijazo, jambo linafungwa kwetu kwa kasi kabisa, na wale watakaookolewa wanatakiwa kuingia hivi karibuni. Lakini kilio kikuu bado kitaendelea. Hebu tusisahau hilo. Na tulisoma ni nani anakwenda kutoa ujumbe wa kilio kikuu. Bwana anakwenda kumaliza kazi kupitia kundi fulani la watu. Na kazi kwa dhahiri sio tu kutoa injili kama nadharia isiyo na uhai. Kitu ni kuelezea injili. Paulo anasema injili ni uweza wa Mungu wa wokovu kwa wote wanaoamini. Kazi yetu ni kuelezea mpango wa wokovu kwa watu, kwa watu. Hiyo ndiyo kazi yetu, na kwa neema ya Mungu. Maneno yetu yatakuwa tu na uzito wa nguvu pale maisha yenyewe yanapoendana na tunayoyasema. Yaani mjumbe ana ujumbe na anafanana nini na ujumbe. Kwa hiyo sote tunaweza kufikia ukamilifu katika ngazi hii, lakini watu wakamilifu 144,000 watakaopitia dhiki mpaka kubadilishwa, wote watakwenda pamoja, watakuwa wameungana kikamilifu. Somo hilo katika Yoeli sura ya 2. Kama vile jeshi katika hatua kamili, wote wako pamoja na wanaweza kuwa wamesambaa duniani kote, ingawa nina mashaka kwamba kutakuwa na sehemu kubwa katika nchi zilizostaarabika. Kutakuwa na watu wenye elimu, lazima wawepo. Pia nimeshuku kwamba katika baadhi ya nchi ambapo roho ya unabii haikubaliki, kutakuwa na wachache sana. Kwa maneno mengine, mtu yeyote asiyeamini roho ya unabii hatakuwa kati ya watakatifu 144,000 kituo. Mnanisikia ninyi wana matengenezo mnaokataa roho ya unabii? Huwezi kuwa kati ya 144,000. You can't qualify kwa sababu umekataa nini? Roho ya unabii. Mungu anajua mahali kila mtu atakayefanyiza kundi hilo alipo. Na wakati alipomtaka Ibrahimu katika sehemu fulani, alisema, Ibrahimu, inuka na uende. Na kutakuwa na watu kutoka sehemu zote za dunia na watakuwa katika sehemu sahihi ili kupeleka ujumbe kwa wakati mwafaka na watafaulu. Mungu ndiye anadhibiti kazi yake na anasema kwamba atachukua hatamu mikononi mwake mwenyewe na utaweza kuiona. Anasema kwamba Mungu anachukua hatamu mikononi mwake mwenyewe, kwamba mchakato wa marejeo unakwenda nje ya udhibiti wa mabaraza. Hayo makomitiz ya atayapita, wataongozwa na Roho Mtakatifu, kwamba Roho wa Mungu anashuka juu ya watu binafsi na hakuna kitu cha kuzuia. Wanataka hata kujizuia wenyewe, kwa sababu kila wakati wanapoanza wanaingia katika matatizo, na wanasema kuwa wataahidi kwamba kamwe hawatazungumzia hilo tena. Mnajua kwamba watakuwa kimya. Inasema kwamba Roho wa Mungu anakuja juu yao na hawawezi kujizuia wenyewe, lazima waende kutoa ujumbe na lazima waende, na wanachochea pote sasa hivi. Unachochewa sasa hivi, na mambo yote ya kiuchumi ya dunia yanaongezeka. Tuko karibu sana na mwisho, tuko karibu kabisa na mwisho. Siku ile kuu na ya kuogofya ya Bwana inakuja haraka sana, na kabla haijaja tunatakiwa kuwa na ujumbe utakao tuandaa sisi kusimama. Hivyo mpepeto mkuu uko kila kona na mtikisiko mkuu na kuwekwa muhuri. Kwa kweli anasema tayari ulikuwa umeshaanza katika siku zake, lakini kilele chake kiko mbele yetu sisi. Itapanuka katika kilio kikuu, lakini itapanuka kwa kasi sana pindi ikianza na hakuna kurudi nyuma. Wakati kitu hicho kikianza kugonga, kinaweza kuja ghafla sehemu yake, na yote kwa ghafla unapigwa bumbwazi, au sio? Yani Unaweza ukaona unatembea ukasikia nguvu imekushika ambayo sio ya kawaida. Unajua kwamba mimi si mimi, ila kuna Roho wa Mungu yuko juu yangu. Dunia yote unaichukia, anasa zote unazichukia. Kwa hiyo wewe ni wa mbingu, uko hapa duniani ukisubiri kuhamishwa. Na utadhani, oh, kisingekuwa kimengoja miezi mingine 6 au majuma 6 au hata siku. Unasema, singesubiri kwanza jamani, hata mwaka moja miwili nifanye mambo yangu. Kimeshakuja tayari, unajua kwamba mi hapa si mkaji wa duniani, mi hapa ni mpitaji, niko hapa kushuhudia tu ukweli. Ndiyo, utahitaji kukimbia kama vile wapanda farasi, sio waendao kwa miguu. Nakumbuka jamani, tuangalie hapo Yeremia ngapi? Yeremia 12 mstari wa ngapi? Yeremia 12 mstari wa 5, ambapo anasema hivi: ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi? Na ujapokuwa katika nchi ya amani u salama, lakini utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordani? Yaani inapokuja ni mbio mbio mbio, umeshikwa na hiyo nguvu, hutapumzika. Muda wako wa kuishi hapa duniani, hata kama ukapewa miaka 80, unaona ni mchache. Kila dakika imepangiliwa kazi ya Mungu, na dhambi kwako hutaki kabisa. Yaani dunia unaiona chungu, sio wakati wa kuchekacheka na dhambi. Uko tayari kuwa straight, umenyoka tu. Hasema ndiyo maana tunajaribu kuwachochea ili kujiandaa. Na namna gani unajiandaa? Kile tu unachokifanya sasa, pata mambo haya katika fikra zako hapa. Imarisha fikra kwa ukweli, ziimarishe hata kama hufahamu kitu chote. Kiingize ndani pale kusudi Roho wa Mungu atakuwa na kitu fulani cha kufanyia kazi, na utakifahamu kadiri kinavyofunguka. Nasikia jamani, toba ni muhimu. Katika Thoughts from the Mount of Blessing anasema toba ni kugeuka kutoka katika ubinafsi kumwelekea Kristo. Vema kabisa. Na tunapotekwa na shida zetu binafsi, tunafikiria nafsi, nafsi, nafsi wakati wote, na tunapaswa kuondoa macho yetu mbali na sisi wenyewe na kumtazama Bwana. Kwa kumtazama tunabadilishwa. Ni lazima tujiepushe na vinavyotushika katika dunia. Kila kitu kinapaswa kuwa juu ya madhabahu. Hatuwezi kufanya mipango yoyote ya kudumu kwa ajili yetu wenyewe kama Yesu. Yaani Yesu Roho Mtakatifu anapokudaka, huna mipango yako mwenyewe. Na daima nimekuwa na fungu la nini? La Isaya 50 mstari wa 4 kwamba hata kuamka kutoka kitandani sio kazi yako. Unapoamka, unapoamshwa, tayari unamuuliza Mungu, nifanye lipi? Tawasomea hilo fungu, anasema Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Nasikia? Yaani kila kitu, yani unakuwa wewe ni mali ya Mungu. Lazima unaishi kwa kutenda mapenzi ya Mungu. Na muda huu ulio nao haukutoshi kwa sababu una majukumu mengi ya kufanya. Anasema kwa kumtazama tunabadilishwa. Ni lazima tujiepushe na vinavyotushika katika dunia. Kila kitu kinapaswa kuwa juu ya madhabahu. Hatuwezi kufanya mipango yoyote ya kudumu kwa ajili yetu wenyewe kama Yesu. Jesus was just a homeless wanderer. Alikuwa mtangatangaji tu, hata shuka anaenda kuazima kwa Lazaro. Hakuwa na mali yoyote. Hakika tutayarishe vitu vingi, nasikia, kama kulima mboga wakati wa kiangazi ili tuweze kula, au sivyo? Inabidi tupate mavazi na mahali pa kuishi, lakini sisi ni wageni tu, wageni kabisa, ni wapitaji. Lengo letu kuu ni maandalizi kwa ujio wa mfalme, na huwezi kujiandaa mwenyewe kwa ujio wa mfalme, si ndio jamani? Isipokuwa unashiriki na wengine, au sio? Kile unachopata mwenyewe lazima kuwashirikisha wengine. Amina. Na huu ndio mwisho wa nini? Wa somo. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi.
SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato shilingi 16,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista shilingi 5,000. Na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya kutengana shilingi 6,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka leo shilingi 20,000. Juu ya mwamba huu, kufunga kwa asili ya kanisa la Mungu shilingi 6,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya kwa ajili ya uinjilisti shilingi 12,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu shilingi 8,000. Kinaelezea juu ya uungu na kafara ya Kristo. Na kuna vingine viwili, hiki viwili, cha kwanza Mbingu Zilishuka Chini, kitabu cha kwanza kina kurasa takriban 700, kinaelezea kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Wakati namba 2 Mbingu Zilishuka Chini kina kurasa takriban 700, kinaelezea juu ya nini? Uungu na manadharia ya kishetani, kama kusema kuna nafsi moja, kuna nafsi mbili, kuna utatu mtakatifu au kuna Mungu wa tatu, na kuyaainisha kwamba yote hayo manadharia ya kishetani yanakataa kafara, kwa hiyo ni mpinga Kristo. Vitauzwa kila kitabu kitauzwa 21,000. Ni kikubwa kuliko hiki hapa. Ni kikubwa kuliko hiki hapa. Kwa hiyo utavipata kutoka hapa. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000. Anasema kwamba vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini.
Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndizo hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa tuanze somo jingine jipya. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu tulipoanza somo mpaka dakika hii. Bwana, tunakuomba na tunakusihi, gusa wana na binti zako, hasa wale uliowaandaa kwa ajili ya kuwa kati ya 144,000, waweze kuzielewa hizi kweli za milele, kwa sababu ni za muhimu sana. Ni za muhimu sana wazielewe na kuzifanyia kazi, maana ndizo zitakazowasaidia kupitia tabu ya Yakobo, yaani kuishi bila kutenda dhambi. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta Wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.